Tulichoshauri sisi kama wananchi, jambo la kwanza ni tofauti sana na tunaona sasa hivi imeandikwa kwenye taarifa ya ofisi ya waziri mkuu, alafu vile vile kwenye vyombo vya habari ni tofauti sana, tofauti kabisa. Tulichosema kama sisi tumesema kwamba kwanza serikali imetupanikisha kupita kiasi. Yaani tunaona kama wananchi tunafanyiwa spinning au conspiracy ambayo haina misingi. Nilichoongea na kwa kweli nimeongea mbele ya waziri mkuu na nimeeleza, naona kama yani sisi kama wenyeji wa Ngorongoro hasa Wamasai sasa hivi tunaona kama mbona siuoni sana kama mjadala unaoendelea nchini ni mjadala wa uhifadhi na watu wanaishi Ngorongoro. Mimi naona kama ni mjadala wa Wamasai Tanzania. Kwa hiyo tulichoeleza, kwanza tumemwambia serikali mambo mawili. Yaani kwa jambo la ufupi kwamba sisi wananchi wa Ngorongoro hatuko tayari kuondoka kwenye eneo la Ngorongoro by any cost, hatuondoki. Sawa. Lakini sawa, tumetaka serikali itupe muda, alafu baadaye iunde tume huru ambayo itakuja kusikiliza maoni ya pande zote mbili, kwa sababu ripoti ambazo zinatumika na upande ambao serikali inasikiliza sasa hivi ni upande wa Wizara ya Maliasili ambaye pase wanafanya kazi ya kutetea uhifadhi na wanyamapori nchini. Kwa hiyo kwa ufupi sisi wenyeji wa Ngorongoro tumesema kwa utalii wenyeji kuendelea kuwepo pale inawezekana, endelea kuwa pamoja na uhifadhi.